If you're a man of God, you want the power of God, come.
Kama ni mtumishi wa Mungu unahitaji nguvu ya Mungu, njoo.
If you're a pastor, kneel. Quick. Pastor. If you're not a pastor, don't come.
Mchungaji, kama sio mchungaji usije.
God, I'm going to tell you something.
Watumishi wa Mungu nitawaambia kitu.
Power to liberate your people.
Nipe nguvu kuweza kutumikia watu wako, kuachia watu wako.
To liberate your people. May it come like fire.
Ije kama nguvu, ije kama moto, ije kama moto.
Let it come like fire. Let it come like fire. When demons see me, let them see Jesus.
Mapepo akiniona wakamwone Yesu.
When I touch them, may they touch the power of God.
Nikiwagusa wakaguse nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu, moto wa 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 Mungu unifuate
The power of God. The fire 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 of God. Fall on me, that people may be free.
ili watu wawe huru.
The fire, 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 fire.
Moto, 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 moto.
Tanzania wanaita wachungaji, njoni tuwapakeni mafuta muwe na nguvu za Mungu. Wakakimbia wengi kwenda kupakwa mafuta. Nikasema, Mungu, mbona watu mnapenda sana njia nyepesi hivi? Mnajua nyie wote waliotembea na Mungu walitembea kabisa kwa njia nyepesi kama hiyo ya kupakwa mafuta tu. Na kuhakikishia watu magoti haya yalichubuka kwa kumtafuta Mungu. Mungu anatafutwa brother. Mungu huyo wa kupewa kwenye kachupa fulani. Huyo Mungu huyo hautaendelea naye muda mrefu. Ndio Mungu ambaye anatufanya kuwa wauni wengi. Mungu wa mafuta, kwamba eti kisa umepakwa mafuta ya kichupa ndio tayari umekuwa nabii. We mtu umeumia. Mungu ni wa kanuni. Angetamani kwanza moja, uache dhambi. Jambo la kwanza hilo. Jambo la pili, ishi maisha matakatifu. Jambo la tatu, uwe mwombaji sana, uombe sana. Jambo la nne, usome neno sana. Alafu jambo la tano, utende mema mengi. Hapo ndo Mungu anakuamini, anakuita. Wewe utakatifu wenyewe bado ni wa shida. Unazini kesho, kesho unaangalia pornography, alafu bado unakimbilia mafuta, eti mafuta ndio yatakufanya uwe yani uwe na upako. Nye watu mnapenda vitu rahisi, mnapenda vitu vyepesi, lakini havina mwisho mzuri. Mimi nawaambia ukweli, havina mwisho mzuri. Mnapenda vitu vyepesi, na ni kwa sababu hiyo mmepoteza hata ukweli wa neno la Mungu, kwa sababu mnapenda vitu vyepesi, na shetani ameinua watu ambao watawafanyia vitu vyepesi. Njoo ni mafuta, mafuta. Na narudia tena, kuna mambo matano ambayo yatakufanya uwe na upako hata zaidi ya upako ambao utakwenda kuwekewa mkono ama kupakwa mafuta. Nimekwambia jambo la kwanza, njia zako ziwe nzuri, yaani uache dhambi, utubu na uache dhambi. Hiyo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, uwe mtakatifu, uishi maisha ambayo yanampendeza Mungu. Hilo hapo ni jambo la pili. Jambo la tatu, uwe mwema, yaani uishi maisha ambayo yataleta faida kwa wengine, uwe ni msaada kwa watu wengi. Hilo ni jambo la tatu. Jambo la nne, uwe unaomba sana, yaani uwe naomba sana sana. Hilo ni jambo la nne. Jambo la tano, uwe nasoma neno sana. Kwa jambo la nne ni ufunge na kuomba sana, lakini jambo la tano ni kusoma neno sana. Haya mambo matano ukishayazingatia, aende mtu yeyote kwa nabii wa aina yoyote akawekewe mikono, utokee atokee, utakuwa na upako kuliko yeye. Shida, mnapenda vitu vyepesi. Wanadamu mnapenda vitu vyepesi, ndio maana mnakimbilia kwa mitume na manabii, nipake mafuta niwe na upako. Watu walihangaika, watu waliteseka. I connect, wewe una connect. Vitu vya Mungu havijiconnect hivyo. Vitu vya Mungu ni kanuni. Unafuata kanuni, sio tu ujiconnect, sio Bluetooth. Eti unajiconnect tu. I connect myself prophet. Una connect. Vya kimungu una connect. Ni kanuni. Ndio maana kina Petro hawakujiconnect tu. Ilibidi wafunge Pentekoste pale. Siku 50 wananguruma tu, ria baba shaka riandasaka, wanaomba maombi. Mungu akaja kutokea. Hawakujiconnect tu kwa Yesu kwa njia nyepesi. Sasa kwa sababu hatutaki kumtafuta Mungu, hatutaki kumtafuta Mungu, ndio maana tumejitungia njia nyepesi za kumpata Mungu. Bwana asifiwe. Na kwa kadri tusivyomtafuta Mungu ndivyo Mungu anavyozidi kutukimbia, Ndio maana pamoja na kuwa manabii wengi bado tunazalisha wauni wengi, kwa sababu ukweli wenyewe utaujua ukikaa kwenye mambo haya matano ambayo nimeshakwambia. Bwana asifiwe. Nimalize kwa kusema note bien, dhambi bado ni dhambi, haijalishi utaamua kuinyamazia ama utaamua kuto kuisema kabisa. Dhambi bado ni dhambi, ina madhara kwa kanisa ambalo unaongoza, ina madhara kwa maisha yako mwenyewe kama mchungaji, ina madhara kwa ndugu zako ambao unawaacha waendelee kufanya dhambi, ina madhara mwishoni. Kwa hiyo ukiacha dhambi ni kama tu umefuga bomu ndani yako, kuna siku itakulipukia tu ndugu yangu. Madhara matatu ya dhambi kanisani. Jambo la kwanza, huondoa uwepo wa Roho Mtakatifu. Ukiona makanisa mengi yamekauka, hakuna nguvu ya Mungu. Roho Mtakatifu amekimbia kwa sababu anaitwa mtakatifu, hawezi akakaa mahali pachafu. Kwa hiyo hayo ni madhara ya kwanza ya dhambi kanisani. Dhambi madhara yake ya kwanza inaondoa uwepo wa Mungu kanisani, inaondoa uwepo wa Roho Mtakatifu kwa sababu Mungu hawezi akakaa mahali pachafu. Jambo la kwanza hilo. Lakini jambo la pili, hufanya watu kutofanikiwa kimwili na kiroho. Hufanya maendeleo ya watu yawe hafifu. Yaani watu wanatamani kupiga hatua kiroho, hakuna kitu kinachoendelea kwa sababu kuna dhambi. Hakuna maendeleo yoyote utakayoendelea nayo kwa Mungu kama unaishi maisha ya dhambi. Ukitaka kuendelea vizuri kwa Mungu, lazima utubu dhambi zako. Maendeleo mazuri ya kimungu, mafanikio yote ya kimungu yanaendana na toba. Kwa hiyo jambo la pili, baada ya Roho Mtakatifu kuondoka, watu wanakwama, hakuna kuendelea. Huwezi ukaendelea bila Roho Mtakatifu. Huwezi kushinda dhambi bila Roho Mtakatifu. Huwezi kufanikiwa kiroho bila Roho Mtakatifu. Kimwili wanaweza kufanikiwa wachache, lakini pia hata ukiwa kwa Mungu, kama tu unaishi maisha ya dhambi, sio rahisi pia kutoboa. Ndio maana Wakristo wengi pia tunakaa maskini maskini, kwa sababu Roho Mtakatifu ameondoka. Anasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, lakini wewe kwa sababu umeshamkataa Roho Mtakatifu, maarifa yamekuondoka. Jambo la tatu na madhara ya mwisho ni kwamba huwafanya watu kuwa wagonjwa sana. Roho Mtakatifu akishaondoka hatuna protection. Kwa hiyo adui anatupiga mapigo ya kila aina. Sasa ndio maana tunawaambia dhambi na madhara kwa watu. Ndio haya madhara ambayo nakuonyesha hapa kwa uchache, na hatimaye kukutupa katika jehanamu ya moto. Unaonaje? Ina faida gani kukaa tunaficha ukweli kwa sababu hizi? Hata ukiwa tajiri hapa, hata ukijipatia, hata kama ukishajipatia tajiri kwa neno la Mungu, bado utakuwa na mwisho wa majuto. Tusimame katika ukweli. Dunia hii wachache walisimama katika ukweli wakaipanga. Imagine sisi wote sasa hivi kuna wahubiri karibia mamilioni mabilioni wanahubiri Injili. Imagine wote tungesimama katika ukweli, dunia hii ingekuwaje? Pangekuwa paradiso. Lakini kwa sababu tumejichanganya na ni kwa sababu njia ya ukweli kuna miba mingi, tumeamua kuikimbia. Lakini nataka nikwambie, ukiamua kukimbia ukweli na kuhakikishia unakimbilia maumivu, kwa sababu vitu vyovyote vile ambavyo ni rahisi kuvipata uwaga vina mwisho wa majuto. Ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani, anasema itengenezeni nyikani njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Hii ni maana ya neno Maranatha. Mungu asimame nawe, akuwezeshe ili uweze kuwa na uwezo wa kuzungumza ukweli. Zungumza ukweli kwa hatari yoyote. Heri
Fresh anointing to your servants.
Upako mpya.
Fresh anointing to your servants.
Upako mpya kwa watumishi wako.
Fresh anointing to your servants.
Upako mpya kwa watumishi wako.
Fresh anointing to your servants.
Upako mpya kwa watumishi wako.
Fresh anointing to your servants.
Upako mpya kwa watumishi wako.
Fresh anointing to your servants.
Upako mpya kwa watumishi wako.
Fresh anointing to your servants. Fresh grace.
Neema mpya.
Fresh grace.
Neema mpya.
Restoration.